Ndio hivyo mamangu, kama nilivyokuambia. Yaani mwanao sasa hivi kabadilika sana. Sana. Yaani anafikia stage ananikataza mimi hata nisiswali. Eh? Na anajua kabisa mimi ni Muislamu, nimezaliwa katika dini ya Kiislamu. Lakini hataki kabisa niswali, nifanye ibada, madrasa ananikataza nisiende. Eh? Yaani ananiletea hadi nguo mimi za uchi, mimi nivae uchi kweli mamangu? Eh? Hivi kweli mama, kweli inaingia akilini mimi mtoto wa Kiislamu nivae suruali? Eh? Ananiletea vimini, sijui vimini, vigauni vifupi, suruali, nivae suruali mimi siwezi mamangu. Yaani nimefikia stage kabisa mimi nimeshindwa na ndio maana nimekuja hapa kwako. Nikwambia labda wewe unaweza ukamueleza akakuelewa mamangu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila ninachokusihi mimi mama yako, ndoa inahitaji uvumilivu mwanangu.
Sawa.
Mimi hapa mama yako nishavumilia mengi na baba yako mpaka leo hii tuko hapa.
Sawa mama. Mimi kama kuvumilia, navumilia sana mamangu. Yaani mimi ningekuwa ni mtu wa kuondoka, mimi ningekuwa nishaondoka siku nyingi tu kwa vituko anavyonifanyia mwanao. Eh? Yaani amefikia hatua mpaka ananipiga mimi vibao kwa sababu ya kuswali. Eh? Lakini navumilia. Na ndio maana nimekuja hapa kwako umuite, umwambie mwanao.
Sawa mwanangu, mimi nishakuelewa, nitamuita. Atakuja hapa, tutakaa, tutazungumza. Basi mambo ataenda sawa mwanangu, hata usijali.
Sawa basi mama, ngoja mimi niwahi nikafune nini nikapikia iftari.
Kila napojaribu kujenga wewe unabomoa. Hivi kweli wewe unanipenda?
الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Naam, alakhi, assalamu alaikum.
Sijajia hicho.
Una shida gani ndugu yangu?
Shehe, kilichonileta hapa kwako ni kitu kimoja tu, Ustaz Rama.
Naam. Naam.
Nimekuja kukuonya. Sitaki tabia na mazoea ya kusimama na mke wangu barabarani.
Subhanallah.
Kuanzia leo, muda huu naongea, sitaki mke wangu aje madrasa. Katika madrasa yako naomba mke wangu umfute.
Shekhe, huoni kama unamkosesha mkeo kitu cha faida cha kumfaa yeye na cha kukufaa wewe?
Kwangu akinihusu. Faida kwa mke wangu ni moja tu mimi naojua, kunipa furaha mmewe. Hata vitabu vya dini pia vimezungumza,
Umezungumzaje?
mwanaume ana haki ya kumpangia mkewe kila jambo na mwanamke ana haki ya kumsikiliza mumewe kila jambo.
Shekhe, umekosea sana.
Usiniambie hizo habari kabisa.
Shekhe, mwanamume ana uwezo wa kumpangia mwanamke katika sheria, katika haki zake, sio katika haki za Mungu. Kumtambua Allah sio jambo lako kwa wewe, yani ni swala ambalo anatakiwa amtambue Mola wake, sio akutambue katika kila kitu. Yeye atakutii katika yale utakayomwamrisha ambayo hayaendi kinyume na haki ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sikia, mimi sitaki kuyajua. Hajanileta hapa. Yale ulileta nimekwambia, sitaki mazoea na mke wangu.
Subhanallah.
Sitaki mke wangu aje madrasa kwako. Kaa mbali. Nitakachokufanya Ustazi Ramadhani. Nitakachokufanya Ustazi Rama. Ustazi Rama. Oya, mimi muuaji babu.
Shekhe, inshallah Mungu akuongoze shekhe.
Hivi wewe mbwa mmoja wewe. Mara ngapi nakwambia usifanye bale kwa nyumba yangu? Ndani umeona haitoshi, umekuja uani, si ndio manake? Sasa ngoja leo nikuonyeshe. Wewe si jeuri. Sasa leo ngoja nikuonyeshe malaya.
وجاءت سكرة الموت بالحق. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. وجاءت سكرة الموت بالحق. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت.
Mwanangu, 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 mwanangu umepatwa na nini? Mwanangu, mwanangu umepatwa na nini? Mwanangu, mme, mwanangu, mwanangu, mme, mwanangu, mwanangu, mwanangu basi amka. Mwanangu, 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 mwanangu. Mwanangu, mwanangu umepatwa na nini? Mwanangu. Mwanangu, mwanangu, kunywa basi maji.